Karibu tena katika darasa langu la sayansi ya mapishi. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutizama video hii. Leo katika Healthy Eating Academy tunakuletea pishi. Pishi hili linaitwa chapati za mbegu za maboga. Lakini leo katika kupika pishi hili la mbegu za maboga tutajifunza namna ya kuzifanya chapati za mbegu za maboga ziwe tamu, ziwe zenye ladha. Umenielewa eh?
Ndio.
Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufuatilia ukurasa wangu huu wa YouTube, naomba bonyeza neno subscribe hapo mkono wako wa kulia, na usisahau kubonyeza alama ya kengele. Ukibonyeza alama ya kengele utakuwa unapewa taarifa mara tu tunapoweka video yetu mpya ya mapishi. Kwa hiyo nakukaribisha sana na Mungu akubariki sana kuendelea kutupa muda wako kujifunza mafunzo yetu ya sayansi mapishi. Hapa pembeni niko na dada yangu hapa, naitwa nani?
Mwana Tricia.
Mwana Tricia. Mwana Tricia anaongea sauti ya unyonge, ana njaa, anasubiria chapati za mbegu za maboga. Karibu sana. Hapa katika meza yetu tuna vitendea kazi tofauti tofauti. Kwanza kabisa tuna unga wa korosho. Tuna unga wa korosho huwa hapo, lakini pia tuna unga wa mbegu za maboga. Zote hizi ni bidhaa kutoka Dr. Boaz Kitchen. Na pia tuna mayai ya kienyeji. Jitahidi sana upate mayai ya kienyeji. Watu wengi huwa wananiuliza, Dokta, mbona pishi lako zuri hivyo? Mbona chapati zako nzuri hivyo? Mbona mkate wako ukikata ndani unaonekana vizuri hivyo? Ni kwa sababu tunatumia mayai ya kienyeji, sio chotara, kitu njano, mayai ya kienyeji kutoka Singida. Umeona eh? Lakini pia siku ya leo pishi letu unaweza ukapika kwa kutumia mafuta yafuatayo. Unaweza ukapika kwa kutumia mafuta ya mzaituni, mafuta ya olive oil. Hapa Healthy Eating Academy tuna mafuta ya olive oil, pure extra virgin olive oil, hajachanganywa na kitu chochote. Unaweza ukatembelea ofisini kwetu ukaja ukapata bidhaa kwa ajili ya afya yako. Kwa hiyo kwa sababu chapati za mbegu za maboga hazihitaji kukaanga sana, unaweza ukatumia hata olive oil kupikia chapati zako. Lakini pia tuna coconut oil extra virgin, mafuta asili ya mnazi, na yenyewe unaweza ukatumia kutengenezea chapati zako. Lakini pia tuna mafuta mengine haya hapa. Hii ni siagi, siagi inayotokana na maziwa ya ng'ombe.
Maziwa ya ng'ombe,
Kwa hiyo hii ni siagi, lakini kuna siagi zingine ambazo zinatokana na mafuta ya mbegu za mimea.
mafuta ya mbegu za
Kwa hiyo jitahidi sana kujua kwamba kila unapotaka kununua mafuta yanayoitwa bata au siagi, angalia yanatokana na nini, yanatokana na mbegu za mimea au yanatokana na maziwa ya ng'ombe.
na maziwa ya
Sisi tunatumia siagi inayotokana na maziwa ya ng'ombe.
ng'ombe
Kwa hiyo siagi ni nzuri mno kwenye kupikia chapati na kwenye kupikia mikate, kwenye kupikia mapishi mbalimbali ambayo nimekuwa nikirekodi katika video zangu ambazo nimeziweka hapa katika channel yangu ya YouTube. Kitu kingine ambacho nataka nikwambie, tuna kitu hapa kinaitwa Zalto. Zalto. Zalto ni kionjo ambacho tunakitumia kuongeza utamu katika vyakula. Hii Zalto ni asili kabisa, inatokana na matunda, ni sukari pia unaweza ukaipata kwenye mboga za majani, magome ya miti, kwenye magunzi.
au magome ya miti.
Hii Zalto inapatikana. Kwa ndio maana tunasema ni nature's sweetener. Hii anaweza akatumia mtu yeyote mwenye kisukari,
Mwenye kisukari, mwenye presha, mwenye uzito mkubwa,
mwenye pressure, mtu anayepunguza uzito,
mtu mwenye ambaye anataka kudiet, anafanya diet kujenga mwili wake,
mtu ambaye anafanya diet tu anataka kujenga mwili wake uwe na afya njema, kulinda asije akapata maradhi, afya yake ikabomoka.
anaweza akatumia.
Umeona, unaweza ukatumia Zalto. Lakini mbali na kwamba Zalto ina faida nyingi kiafya, Na inakuwa kionjo katika vinywaji. Faida kubwa kabisa za Zalto ni zifuatazo. Unaweza kutajia
Naweza inatibu kinywa na meno.
kinywa na meno. Kama meno yako yanatobolewa na wadudu, wale wadudu wanaotoboa meno, ukitumia Zalto, ukisukutua maji na yenye Zalto, wale wadudu hawatakuwepo tena kinywani. Kwa hiyo sasa Zalto inatibu kinywa na meno, na Zalto iligundulika kwa sababu na imekuwa maarufu kwa sababu ya uwezo wake huo mkubwa. Ndio maana kuna dawa nyingi tu za meno ambazo tunaita toothpaste, ndani yake wanaweka Zalto.
Zalto
Umeona eh? Zalto ni nzuri sana kuzidi fluoride. Kwa hiyo ndo maana baada ya fluoride kuonekana inawaathiri wengine wenye matatizo ya tezi ya thyroid kiafya, wakaacha kuwa wanatumia fluoride, wakawa wanatumia dawa zenye Zalto ndani yake, kwa sababu Zalto ina uwezo mkubwa sana wa kutunza kinywa na meno.
na meno.
We kila siku ni chafya chafya chafya, una runny nose, chronic runny nose, au una sinusitis, maambukizi katika njia za hewa, unajikuta kwamba wewe mafua yako huwa hayaishi. Kuna dawa nyingi tu ambazo zipo zinaitwa nasal spray, unakuwa una spray puani. Hizi zinasaidia sana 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 kukata mafua yasiyokoma. Watu wengi wanajua kama allergy. Umeona, muda wote unapiga chafu. Zalto inasaidia sana kuhakikisha kwamba hiyo tatizo linaondoka. Zalto pia inaondoa harufu mdomoni. Kwa hiyo kama una bad breath, ukitumia Zalto kusukutua asubuhi inasaidia sana kuondoa harufu mbaya kinywani. Kwa hiyo mbali na kwamba Zalto ni kionjo katika mapishi yetu ndani ya sayansi ya mapishi, lakini Zalto inasaidia sana kiafya.
Ni pia. Ndio.
Na pia inasaidia hata mtu ambaye alikuwa addicted, alikuwa ameathirika na sukari, anataka kuacha sukari. Wengi wanakimbilia kwenye asali.
Ndio.
Unakuta asali ina uwezo mkubwa ule ule wa kupandisha sukari kama vile sukari ile ya kawaida.
Nyingine.
Kwa hiyo badala ya kukimbilia kwenye asali kutoka kwenye sukari hii kavu, ninakushauri tumia Zalto kama mbadala na ufuate sayansi mapishi, utaona matokeo yake yalivyo makubwa. Ndani ya wiki moja njoo unipe ushuhuda katika ukurasa wangu huu. Dondosha comment zako hapo chini kama umenufaika na masomo yetu haya ya kila siku. Basi siku ya leo tunaanza kupika, ingawaje pia nataka niseme tuna chumvi kidogo hapa. Nadhani vitu tulivyonavyo hapa mezani unaviona. Sasa katika kupika tunasema ya kwamba pishi letu linasema tunapika chapati za mbegu za maboga, au namna ya kuzifanya chapati za mbegu za maboga ziwe na nini?
Ladha.
Ladha, ziwe tamu.
Ndio.
Watu wengi wana mbegu za maboga unga wake unawashinda kutengeneza chapati kwa sababu ya ile ladha, umepoa, uko neutral, una neutral flavor.
Sababu hauna ladha.
Sasa leo tunataka ku neutralize, kuongezea thamani kwa kuongeza unga wa korosho. Lakini haina maana ya kwamba unga wa mbegu za maboga hauna faida kubwa kiafya kama korosho. Yaani unga wa mbegu za maboga ukilinganisha na korosho, unga wa mbegu za maboga uko juu ki nutritional fact. Yaani ukiangalia thamani ya ule unga kiafya, unga wa mbegu za maboga unaongoza. Umenielewa eh? Sasa mwingine anaweza akasema kwa nini unga wa mbegu za maboga unauzwa bei ndogo? Kwa nini unga wa korosho unauzwa bei ndogo? Ni kwa sababu ya upatikanaji wake. Mbegu za maboga hata kuzilima ni virahisi sana kuzivuna kuliko korosho. Umeona eh? Upatikanaji wake ndo bei yake inatofauti, lakini unga wa mbegu za maboga uko juu sana. Sasa tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba unanufaika na faida za unga wa mbegu za maboga? Kwenye mbegu za maboga, mbali na kwamba unga huu una kiwango kidogo cha wanga, lakini tutaona ya kwamba huu unga una kiwango kikubwa cha madini kama zinki, magnesium, Mfano, wagonjwa wengi waliougua kwa muda mrefu wanapungukiwa sana magnesium, na magnesium inaimarisha mifupa, magnesium inasaidia mishipa yako isukume damu katika mgandamizo mzuri, inasaidia sana watu wenye pressure. Magnesium inaendesha shughuli za mwili zaidi ya 300 mwilini. Ukipungukiwa unapata chronic fatigue, uchovu wa kudumu. Kwa hiyo umeona, lakini kwenye mbegu za maboga kuna zinki, kuna magnesium, kuna selenium.
Ndio.
Mbali na hivyo kuna vitamin D, kuna vitamin E. Lakini cha ajabu zaidi, wale bibi zetu wenye umri mkubwa waliofikia kikomo cha hedhi huwa wanalalamika mifupa inauma. Kwa hiyo wanapopata madini mengi ya magnesium kwenye mbegu za maboga, lakini pia wanapata kitu kinaitwa phytoestrogen. Kazi yake huimarisha mifupa. Ni homoni natural ya kike inayopatikana kwenye mbegu za maboga, tunaita phytoestrogen. Homoni inayokufanya wewe uonekane umenawili, uonekane mwanamke, uonekane una sauti nyororo, inaitwa estrogen. Sasa kwenye mbegu za maboga kuna kitu kinaitwa phytoestrogen, huimarisha mifupa na kuondoa majanga mbalimbali, zile ndoto za ajabu ajabu, mifupa kuuma na kupasua, misuli kuuma. Mbegu za maboga zina faida hizo. Kwa hiyo zina faida nyingi sana. Kwa hiyo natamani sana uendelee kutumia unga wa mbegu za maboga.
Wa mbegu za maboga.
Sasa utatumiaje kama we unalalamika hauna ladha? Kwa hiyo leo ndo nataka nikufundishe namna ya kufanya unga wa mbegu za maboga ufurahie, uwe na ladha. Cha kwanza kabisa tunachokifanya ni kwamba hakikisha kila siku iendayo kwa Mungu mwilini mwako uingize kijiko kimoja cha unga wa mbegu za maboga, kijiko cha chakula.
Za maboga.
Kwa hiyo tunaanza hatua ya kwanza. Lengo letu tunataka huu unga uingie ndani ya mwili. Unaweza ukauingiza kwa kupitia uji, unaweza ukaingiza kwa kutumia chapati, unaweza ukauingiza kwa kutumia ukaweka kwenye mboga zako, kwenye roast yako wewe mwenyewe. Sasa leo tunataka sisi tuingize mwilini kwa kutumia chapati. Sasa tunaanza. Mwanatrisia, naomba uchukue kijiko kimoja cha unga wa mbegu za maboga. Hicho ndicho kijiko kimoja cha unga mbegu za maboga, weka. Sasa mtu mwingine anaweza kasema, daktari, unauza nusu kilo ya unga mbegu za maboga shilingi 10,000. Sasa mimi nimezoea kununua ngano kilo moja. Ngano hii naitumia mara moja. Kwa hiyo ana fikra ya kwamba hata unga mbegu za maboga atatumia mara moja.
Mara moja.
Tumechukua kijiko hiki kimoja.
Kimoja.
Ndio maana nimekuambia kwamba unatakiwa kila siku uhakikishe angalau kijiko kimoja kimeingia mwilini.
Ya mwilini.
Ukizidisha unga mbegu za maboga, mfumo wa chakula huwa unameng'enya polepole sana hizi mbegu. Kwa hiyo hautakiwi utumie mengi kwa wakati mmoja. Tunaweka kiwango tu kidogo kwa wakati. Kwa mfano kama leo unaweka, kesho tena unatumia. Kwa hiyo unatumia kidogo kidogo. Hebu fikiria, tunachukua kijiko kimoja tu. Sasa mpaka uje umalize unga wa nusu kilo utakuwa umetumia muda mrefu. Tunakuja tena kwenye unga wa korosho. Unga wa korosho tunachukua vijiko viwili, tunachanganya. Jaza kijiko kimoja hicho, kijiko cha pili. Kwa hiyo tumepata mchanganyiko wetu ambayo ni kijiko kimoja cha unga wa mbegu za maboga na kijiko kimoja cha cashew nuts, unga wa korosho.
Vijiko viwili. Umesema kimoja.
Kwa hiyo basi tunachukua kijiko kimoja cha mbegu za maboga, halafu tunachanganya na vijiko viwili vya unga wa korosho, halafu tunachanganya.
Unga wa korosho.
Changanya, changanya haraka haraka.
Tayari.
Huu ndo mchanganyiko wetu tayari.
Huu ndo mchanganyiko wa unga, kijiko kimoja cha mbegu za maboga na vijiko viwili vya korosho. Unga wa korosho ni mtamu, una ladha nzuri na ni laini na una mafuta mazuri mengi. Kwa hiyo ukichanganya na unga wa mbegu za maboga, yani ni kama vile sijui umefanya nini. Ndio maana nimekwambia leo tunauongezea thamani unga wa mbegu za maboga, tunauongezea ladha ili uweze kuhakikisha kwamba unapata faida za kiafya kutoka katika aina hizi mbili za unga jikoni mwako. Kitu cha pili, tunaweka vitu vikavu, tunaweka chumvi. Tumeweka chumvi. Kitu cha pili cha tatu kinachofuata tunaweka zalto.
Tatu.
Koroga. Chumvi unaweka kidogo tu, zalto ambayo ndio hii tunaweka nusu kijiko. Koroga. Kinachofuata ni kuweka mayai. Tunaweka mayai manne. Mayai manne. Mwingine ananiambia kwa nini unaweka mayai mengi hivyo? Ni kwa sababu unga wa korosho umeandikwa cashew nuts flour, your choice for gluten free baking. Your choice for gluten free. Gluten free ni aina ya protini ambayo huwa haiwezi kumeng'enywa kirahisi na mfumo wa chakula, inaitwa gluten. Hii ndio inayofanya ngano iweze kuvutika. Sasa katika unga wetu hiyo gluten haipo. Kwa ili kufanya unga wetu uweze kushikamana, tunaweka mayai kidogo mengi kidogo ili kufanya chapati yetu itoke vizuri wakati tunaichoma kwenye moto. Kwa hiyo ndio maana tunaweka mayai manne. Basi tunaenda kuweka mayai yetu manne. Baada ya kuchukua unga wako au mchanganyiko wako wa vitu vikavu, unachanganya na mayai manne. Kama unavyoona, utaona mchanganyiko wako hivyo unavyo, unaona mzito kweli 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 kama uji hivyo. Huo mchanganyiko ndo tunaenda kuchoma chapati zetu kwenye moto. Tutaenda kuchoma kwa kutumia mafuta haya hapa. Hiyo inaitwa siagi au bata inayotoka kwenye maziwa, cow's milk. Unapokuwa unapika chapati hizi za gluten free flours kama vile korosho, pumpkin, jitahidi sana kuwa gentle, yani uende taratibu, kwa sababu zinaweza zikatoka pishi lako umelivunja vunja lote likakosa muonekano mzuri. Pishi lolote linatakiwa lisiwe na mapembe mapembe.
Pishi lako linatakiwa unaposema chapati kweli liwe na chapati, na sifa ya chapati inatakiwa iwe ya mviringo, na ule mviringo wake unatakiwa uwe smooth. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba unapika pole pole, kwa sababu gluten free flours kama hizi pumpkins huwa hazishiki kirahisi. Kwa hiyo unaenda pole pole na usigeuze kwa haraka mpaka uone kuna matundu fulani yanatoa moshi yanaanza kutokea. Hapo ndipo utagundua kwamba chapati yako imekaza, unaweza ukaiturn upande wa pili. Kwa hiyo ndio maana hata mimi mwenyewe naenda pole pole, natumia moto mdogo sana, natumia gesi. Kama unatumia kuni, tumia moto mdogo sana ili usiweze kuunguza. Okay, tayari chapati zetu zishaiva kama unavyoona. Hizi ndo chapati zetu. Hizi hapa. Hii ni chapati yetu ya kwanza. Chapati yetu hii ya pili, chapati yetu ya tatu, na kuonyesha tu yani jinsi ambavyo utakavyopika zitakavyoonekana. Chapati ya nne, chapati ya tano. Umeona eh? Kwa hizi ndio chapati zetu kwa siku ya leo tulizowaandalia, chapati ambazo tumepika kwa kutumia unga wa mbegu za maboga pamoja na unga wa korosho. Karibuni sana chapati zetu. Chapati zetu hizi ni nzuri sana kama unavyoziona. Tunaanza kuhesabu: 1, 2, 3, 4. Hizo. Tumemaliza kupika pishi letu kama nilivyowaambia awali, tunapika chapati za mbegu za maboga zenye ladha. Watu wengi wanasema unga wa mbegu za maboga, dokta, mbona umepoa sana? Kupoa haina maana ya kwamba hauna faida nyingi kiafya. Mbegu za maboga zina faida nyingi kiafya, karibia kuzidi almonds, kuzidi korosho, lakini watu wengi wanashindwa kutengeneza chapati zake kwa sababu unga huu unakuwa una ladha ambayo ni neutral, ladha hafifu, sio ladha tamu kama vile ulivyo unga wa korosho. Sasa leo tumetengeneza chapati za nini?
Za pumpkin na cashew nuts.
Pumpkin na cashew nut. Tumefanyaje ili kuongeza ladha ya hii? Tumefanyaje ili kuongeza ladha?
Tumechanganya unga wa pumpkin kijiko kimoja na unga wa cashew nuts vijiko viwili.
Okay, tumechanganya unga wa pumpkin kijiko kimoja na unga wa korosho
Kimoja wa cashew nuts vijiko viwili.
vijiko viwili, tukatengeneza pishi letu la chapati.
Viwili.
Lengo letu lilikuwa ni kufanya nini?
Kuongeza unga wa pumpkin uonekane na ladha.
Unga wa pumpkin uonekane una ladha.
Na
Kwa hiyo hatua inayofuata tunaenda kula pishi letu. Tulisema ya kwamba nani anayeweza kula hili pishi na likamnufaisha kiafya?
kwa mtu mwenye kisukari, mtu mwenye pressure, mtu mwenye uzito mkubwa, mtu mwenye tatizo la hormone imbalance.
Imbalance.
Pia hata kama mtu anataka kujenga mwili wako kiafya, unaweza ukatumia pishi hili.
Kwa mtu yoyote pia anayetaka kujenga mwili wake kiafya, unaweza ukatumia pishi hili. Kama wewe vyakula vya ngano vinakunenepesha kwa spidi, unaweza ukatumia vyakula hivi mbadala kuweza kupunguza matumizi ya vyakula vya wanga na sukari. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kwenda kula. Unatamani hili pishi ule na nini?
Ningepata na rosti la nyama
Rosi la nyama au?
au kama samaki na maziwa mtindi pembeni.
Mbona uliniambia ukipata supu utalizika sana kula hili pishi?
Hapana, supu tutapika siku nyingine.
Kwa hiyo unataka ule na nini pishi hili la leo?
Yaani hapa ningepata nyama na maziwa ya mtindi au na chai yangu ya tosha.
Ungepiga.
Sana tu.
Ungeenjoy.
Sana.
Unatamani tule?
Mbona unachelewa sasa?
Na kuchelewesha.
Okay, hatua inayofuata ni kuonja. Hebu kata katikati hiyo moja tuonje. Onyesha huko tukate.
Hii.
Tunakata katikati hivi, tunaonja. Shibisha haraka kabisa na zinakuchelewesha kusikia njaa. Niwatakie tu siku njema. Usisahau kusubscribe, bonyeza subscribe hapo mkono wako wa kulia, ili siku zijazo tunapoweka video yetu nyingine ya mapishi upate kujifunza. Karibu sana, naitwa Dr. Boaz Mkumbo, nilikuwa na Mwana Tricia.
Mwana Tracy hapa.